Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii baada ya kifo chake Ezekiel Otuoma ambaye ni former football player wa FC Leopards. Baada kwa kufa kwake, wengi wameenda mbele na kumnyoshea kidole na kumcriticize mkewe Rachel Otuoma eti kwamba alikuwa anakaa naye kwa sababu ya pesa. Hii ni kwa sababu ya mamake Ezekiel Otuoma ako in poverty, na imeweza kumfanya business woman na Kenyan musician Esther Akoth anayefahamika kama Akothee kwenda mbele na kumtetea Rachel Otuoma. Alisema haya kwenye ujumbe wake pale social media, kwenye social handle zake alisema hivi: "I stand with Rachel Otuoma, let us all stand with Rachel. Women, mothers, sisters, wives, aunties, listen, we are all going to come out and support Rachel Otuoma. There is something not sitting well with me. People might think Rachel is okay, but that girl needs a lot of care. What she feels right now is like giving birth to a stillborn baby. I wonder why relatives are coming out now to claim what exactly. If Rachel Otuoma were my sister-in-law, I would give her my very best. If the situation were reversed, the family would have asked Otuoma to marry another woman. This situation is very delicate, disheartening, and ugly. Given the opportunity, I would arrest all these people coming after Rachel for cyberbullying. Someone is busy crying out how Otuoma's mom is living in the ghetto. Well, Rachel also has a family, and this girl was busy taking care of her husband's well-being. My ye, have you people ever tried to nurse even a pet? I personally can't stand my own father for more than a month. His conditions drains me emotionally. Seeing someone who was once vibrant almost useless. I can't forget the day I took him with me to a funeral and his trousers fell off amidst everyone. A few minutes later, I was told he needs to be taken home. Things are messed. My dad is my everything. Lakini akianza kunisumbua, I take him back to his wife, who happens to be my mother. God bless my mom. If Rachel used Otuoma to collect money, kwani ni pesa ngapi? Na wewe ulitoa ngapi? Tukurudishie. You can't cry over people's donations. Some of us get fulfillment by giving. So how else did you expect her to survive when her husband was a full-time job? Kwani ulinyongwa utoe? And again, those saying Mama Otuoma is suffering, fungueni live, mtume Lions, mjenge Mama Otuoma nyumbani, mimi nitalete mabati ya la, kwani ni kesho. What kind of audacity has TikTok given some mad people? Do people understand the meaning of mental illness? Do you want Rachel dead? Can this girl mourn her husband in peace? Kwani Otuoma alikuwa community project? Mbona sikuona mkichukua for some days? Kwa nini mnapenda kung'ang'ania maiti? I wish Dr. Maxwell of St. John Charles can see this girl and help me admit her in St. John Charles Medical College. She can be a great caregiver and maybe later get a good job abroad. May God see you through, Nyawegi. Ukiangalia vyema kabisa, Akothee hapa ameamua kufa kupona na huyu mwanadada Rachel Otuoma kwa sababu si poa yale ambayo anayapitia, kupigwa maneno ya uongo na kejeli za kitoto, kana kwamba wanamkejeli. Mbona mamake Otuoma anaishi in poverty? Mbona wasiungane na wamchangishie do, wamjengee na wafanye maisha yake yawe bora kabisa? Na hii posti yake ilipokelewa vyema kabisa, na kuna wale ambao walienda mbele na kusema haya. Mary Masinde Rampado akasema Team Rachel.
Let us gather here to say you did your best, mama. Kuna huyo anaitwa Joan Julius Pastor. I love that part. Her husband was a full-time job. God bless Recheal Otuoma. Emily Sakwa commented, after the funeral we raised money for her so that she can go for her dream vacation. Guys, what's your comment about this?